Haya, Edward Charles Manyama imekataa Msindo, amekaa vyema. Boniface Maganga anacheza na Gambo Ismail Mali amefanikiwa kuichukua sasa. Kipre Junior kaiweka pembeni, Dube! Prince Mpumelelo Dube anaukwamisha katika zile neti za KMC na kuwatanguliza Azam FC. Bao zuri, bao ambalo amechagua na kuupeleka pembezoni mwa mlinda mlango Wilbol Maseke. Ilikuwa inaonekana tu ni swala la muda walipo KMC. Tazama, Kipre Junior aliiweka kwa Prince Mpumelelo Dube akafunga vile ambavyo amekuwa akifunga katika staili ya namna hiyo Prince Dube na kuwatanguliza Azam FC. Alipeleka mbali mno, alijaribu kutazama na kufuata ule mpira Wilbol Maseke, lakini wapi, bao ni moja kwa Azam. KMC wakiwa wanajaribu kufurukuta. Faisal Bajana, Kipre Tiaguri sasa na Ismail Gambo. Kipre, oh, ndani ya kamba, bao la pili Kipre Junior, bao la pili anafunga Kipre Junior, bao la pili. Unaweza ukasema kama jepesi, lakini ni la akili mno. Alijaribu kuwatikisa walinzi wale, mpira ambao amekwenda kumgonga mlinzi na kumpoteza mlinda mlango Wilbol Maseke na kuingia ndani ya lango. Tazama Bajana ulikwenda kucheza ule mpira na mchezaji mmoja wa KMC ukafika alipo Tiaguri Kipre Junior akaenda kujiweka Ismail Gambo kumpoteza mlinda mlango Wilbol Maseke. Bao la pili kwa Azam FC, jitihada kubwa zikifanywa na Kipre Junior. Mpira umeingia ndani ya lango. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana wa pembeni katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC, Kipre Junior. Jaribu kupambana Bajana. Dube Prince Mpumelelo kaweka pembeni huku. Pascal Gaudence anaingia kwa kasi katika eneo walipo KMC. Kipre Tiaguri. Dube! Prince Mpumelelo Dube anafunga bao lingine hapa kipindi hiki cha pili. Mkwaju wa mbali, mpira umeingia ndani ya kamba, na nimekuwa na bahati ya kutangaza Chamazi mabao mengi kila mechi inayochezwa hapa, na hasa wanapocheza Azam Football Club. Tazama, aliingia nayo ile Pascal Gaudence Msindo, Kipre akakataliwa, lakini Dube akaiweka. Prince Mpumelelo Dube. Wakati mwingine raha kutangaza mabao mengi, na Chamazi imekuwa kawaida. Napokuwa nyuma Mike, mabao ni mengi natangaza hapa. Hiyo hapo ilikwenda akashindwa kucheza Wilbol Maseke. Sila Jibril jaribu kupita, Lusajo Lukaga kwa Sila tena. KMC katika mashaka makubwa. Sila! Oh! Bao la nne. Bao la nne kwa Azam. 4-0. Mabao ni manne. Bado mwendelezo ni ule ule kutangaza mabao mengi inapocheza Azam FC. Mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa nilitangaza 5 na sasa nimetangaza 4. Jumla yake 9. Yote wamefunga Azam. Tazama, aliwekewa ile na Lusajo Lukaga Mwaikenda, Jibril Sila akatan akamwacha Ismail Gambo na mpira wake ukaenda ndani ya lango, kamwacha Wilbol Maseke akiwa hana la kufanya. Alikuwa free mno Jibril Sila kwenda kukwamisha mpira ndani ya lango. Jibril Sila. Pascal Musa Ma Abdul kwenda kucheza ule mpira. Abdul Karim Mahmud kaupoteza. Dube sasa. Prince Mpumelelo ameiweka kwa Kipre Tiaguri. Kipre! Nafasi tena, nafasi mara tano! Faisal Salum Abdallah. Fei Toto. Bao la tano anafunga Azam. Mechi iliyopita na Mtibwa alifunga 5 na sasa wameshafunga mabao matano. Mabao matano.
Zile zile zilizopigwa na wananchi KMC leo tena wanapigwa tano. Adhabu fauka la adhabu kwa KMC, adhabu kama inaendelea hivi na bado dakika zipo, inaweza kawa ni mtihani mkubwa kwao. Kipret Yaguri alikuwa na watu watatu wanamchunga, wanamwangalia, lakini ilikuwa ni assist yake kwa Faisal Salum Abdallah, lango likiwa wazi, alichofanya ni kusukumiza katika net na bao ni la tano. Hey. Ehe.